Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Jina la tunda ambalo limemtoa baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa peponi, ikhtalafa ahlu tafsiri, wametofautiana wanawachuoni wa tafsiri katika kauli yake Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika sura ya pili aya ya 35. Katika sura ya pili aya ya 35 Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Adam na Hawa, wala takaraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sasa hili tunda wako wanawachuoni waliotafsiri wakasema ni tunda la maasi, wako waliotafsiri wakasema ni tunda la mtende, wapo waliotafsiri wakasema ni tunda la tini, na wapo waliotafsiri wakasema ni tunda la mahaba. Lakini Alimamu Abu Jafari Ibn Jariri rahimahullah anasema as-sawab, usawa, pamoja na tafsiri zote hizi za wanawachuoni, lakini anasema usawa fi dhalika, katika jambo hili ni kusema kwamba inna Allaha naha Adam alayhi salam wa zawjatahu an akli shajara biainiha. Anasema al-Imam Abu Jafari Ibn Jarir rahimahullah kwamba kinachotakiwa hapa kuzingatiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala alimkataza Adam alayhi salam na mkewe kula tunda kama tunda Mwenyezi Mungu alivyolitaja, bila ya kutaja ni tunda la mti gani. Min ashjari aljanna, katika matunda ya peponi, duna sairi ashjariha, kinyume na matunda ya peponi. Yani tunda lilokatazwa Adam asile sio katika matunda ya duniani, ni tunda la peponi. Faakala minha, akala Adam alayhi salam na Hawa, wala ilmu indana, lakini hakuna anayejua. Abu Jafari anasema hakuna anayejua katika sisi biayi kanat ala ta'yini, kwamba ni tunda la aina gani, kwa hakika hakuna anayejua hivyo. Lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yada liibadihi dalilan ala dhalika, hakuweka kwa waja wake dalili ya kwamba tunda hilo lilikuwa ni tunda la aina gani katika Qur'ani wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakutaja ni tunda la aina gani. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba Adam alayhi salam alikatazwa na Hawa wasile tunda la peponi, wao wakala, lakini katika sisi hakuna anayejua hilo tunda lilikuwa ni tunda la aina gani. Ingawaje watu wa tafsiri au wanawachuoni wa tafsiri wamejitahidi kutafsiri kama tulivyosema mwanzo, lakini hakika ya kwamba ilikuwa ni tunda gani hiyo anaijua Mwenyezi Mungu. Ama kauli za watu hizi zinazosikika kwamba Adam na Hawa walikatazwa wasile tunda, wao wakala tunda, tunda lenyewe ilikuwa ni zinaa, kwa hivyo walifanya zinaa. Hizi ni tafsiri za watu ambazo zinatoka katika akili zao, lakini kwa hakika Mungu hakutaja katika aya ile kwamba ni tunda gani. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa kuzingatia ni kwamba Adam na mama yetu Hawa walikatazwa kula tunda la peponi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.